Kwenye klabu anachukua anapatia yule mtoto
Ya, hapo kwa pesa.
Akiwa mlevi.
Hapo kwa pesa sana.
akiwa mlevi.
Unajua Omondi Job Onyango yeye, yani akili yake inamwambia tu corona iko kwa baa. Siku zote tangu corona ilipoanza, yeye yani vita vyake vikubwa ni corona iko kwa baa.
My friend, corona pia iko pale kanisani wa baa na mawaita na wenye vilabu
Yani huyu ndo adui mkubwa kabisa wa mabaunsa, wa mawaita, wa wafanyikazi wote wa baa, wenye vilabu.
Hapana, hapana,
Huyu ndo adui
na
unapaka picha mbaya,
mkubwa huyu na walevi.
walevi ambao ni hatari sana kwa maisha ya mwanadamu.
unapaka picha mbaya, unapaka picha mbaya.
Yes.
Sikia, juzi
No, sijawahi kukusikia ukisema corona iko mahali pengine wewe.
corona inaweza kuwa ngoja nikuulize swali.
Haujawahi kutoa mfano mwingine.
Corona imeongezeka baada ya baa kufunguliwa, ukweli ama ni uongo?
Sio baa peke yake, sio baa peke yake.
Ni baa peke yake.
Corona imeongezeka baada ya kafyu kutolewa saa
Bas, ongelea
Basi ongea hivyo
si ndio
kafyu, ongelea kafyu.
kafyu basi.
nasema hizi vitu nasema ni vitu ambazo ziko tunaambiwa ya
Ongelea kafyu. Hata idadi ya matanga imeongezwa, idadi ya harusi imeongezwa.
juzi waziri wa usalama wa ndani, juzi waziri wa usalama wa ndani Dr.
Ongelea yote hayo.
Fred Matiang'i akasema ya kwamba visa vya ajali, ngoja, visa vya ajali
Wewe utafanya baa zifungwe tena wewe.
Na zikifungwa wewe,
barabarani saizi, ngoja ngoja ngoja
Na sitakubali baa zifungwe by the way.
wewe zikifungwa juu yako
Hakuna baa
ngoja
wewe.
itafungwa hapa.
nikwambie, ngoja nikwambie, visa vya ajali barabarani vimeongezeka baada ya baa kufunguliwa.
Mimi sikunywi pombe lakini baa hazifungwi. Ni sawa.
Juzi akasema, inamaanisha
Ni sawa.
Kuna mahali nimeona kwa gazeti ya
By the way, hakuna
kwa nini
imeandikwa,
mahali tunafunga chochote. Na hili neno limuendee waziri kabisa.
kuna mahali kumeandikwa
kwa nini
hatufungi na chochote
Limuendee waziri, hatufungi chochote. Na hata hiyo kafyu ya saa 5 usiku tunaondoa.
eh? Unataka kuiweka saa ngapi?
Uchumi wetu hautakwama milele jamani.
Ah ah.
Tuko na tutakuwepo.
Lakini sasa tunapatia madaktari, kazi ngumu,
Ni wewe uvae maski yako, usanitize huko.
au
hawawezi. Ndio maana saizi tunataka maafisa wa polisi wajitokeze, tushike hawa watu ambao wanatuhangaisha,
Kama uwezi basi shauri yako pia.
watu gani?
wanakataa kuvaa barakoa, wanakataa
Sawa.
Hapo
Hapo sawa.
kusanitize.
sawa, hapo sawa.
Sawa. Hiyo ni sawa. Nakuunga mkono 100%.
Hapo sasa.
Tushike Wakenya ambao wanatuhangaisha, ambao wanakataa kujiprotect against corona. Lakini uchumi hatufungi.
Na kwenye
Nakubaliana nawe, shule ziendelee, maisha yaendelee, watu wajikinge.
asante hapo sasa
Kila mtu ajikinge
Basi
kwenye vilabu wale ambao wanakiuka wanaenda kudance Jerusalema na bila kuzingatia social distancing wakamatwe.
kivyake. Hatufungi uchumi. Sawa. Sawa. Kwa hivyo hata vilabu pia vipewe sheria zao, watu wakae.
Lakini nikuulize swali moja, wakishikwa wanapelekwa wapi? Kwa sababu hao watu watakuwa wengi sana.
wewe ushaiona wenye wameshikwa?
Asi wanafurushwa tu warudi nyumbani. Ama baa inafungwa tu. Unafunga baa.
Ba unafunga,
Ukiona baa ambayo ina misbehave ifunge.
unatozwa faini.
Watu waende zao nyumbani. Funga tu hiyo baa. Lakini usifunge baa zote. Hatusemi watu wasilewe. Wacha watu waendelee na sherehe zao jamani. Watu wana stress kwa nchi.
Funga ba lakini usiguze ba na ba.
Watu wana stress kwa nchi.
Ufunga.